Nilikuja wiki iliyopita ile, kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Eh. Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa sana na kiuno na mgongo.
Wewe shida ilikuwa ni kiuno na mgongo.
Kiuno, mgongo. Ndiyo baba.
Vilikusumbua kwa muda gani toka
Miaka 3 toka nakufa mume wangu nasumbuliwa.
mume wako amefariki? Wewe ukaanza kupata shida ya kiuno na mgongo.
Eh. Ndiyo. Mgongo na kiuno miaka yote unanisumbua.
Eh.
Nikikaa chini mimi siwezi kuinuka, yaani nitembee hivi. Lazima nitaenda hivi, alafu baada ya dakika 5 mimi ndio nakaa sawa.
Yaani ngoja kwanza. Kwani umekaa chini ukiinuka?
Ndiyo. Nikiinuka siwezi kuinuka moja kwa moja.
Ehe.
Lazima niiname.
Unainama hivi.
Ehe.
Alafu ndo unatembea.
Ndio natembea kidogo, baadaye ndio na.
Ehe.
Sasa nilipofika hapa nilikuwa nashindwa kabisa kusimama, nikakaa nje. Ulipoanza maombi sikujielewa baba.
Eh.
Nikakuta kama naishiwa nguvu. Kilichoendelea sikujua, ila nikakuta nimeanguka ti.
Ila
Yaani sikujua kabisa kilichoendelea baada ya hapo.
mimi naomba huku kule ukaisika kama umeishiwa nguvu.
Ndio nikaanguka kule.
Ehe.
Sasa toka siku ile baba, yaani muda ule ule sina maumivu, maana nilifanya mazoezi pale pale, nikafanya hivi pale pale nilipokaa nakuta niko mzima.
Eh. Ehe. Eh. Pale pale kabisa. Chuma safi.
Tumbo safi. Namshukuru Mungu sana sana anayemtumia Nabii Chris, mimi nimerudi upya.
Mm.
Yaani toka siku ile mimi nimekuwa ni mzima, sina kitu mwilini mwangu kinachonisumbua.
Eh.
Yaani kiuno kilikuwa kinanitesa sana, nikajua labda ndio uzee tena, lakini toka siku ile nikasema Mungu, kumbe mimi nimeumbwa upya. Kiuno sasa hakiniumi. Namshukuru